Avatar imeichukua tena nafasi yake ya kwanza kama filamu iliyoingiza fedha nyingi zaidi katika muda wote baada ya kuzinduliwa tena huko nchini China. Filamu hiyo ilitoka mwaka 2009 na kushika nafasi hiyo kwa mwongo mzima kabla ya kuja kuondolewa na Avengers Endgame ya Marvel mwaka 2019. Baada ya kuzinduliwa tena huko China ambako ni soko kubwa zaidi la filamu duniani, mauzo yake duniani kote yamefikia zaidi ya dola bilioni 2.8. Tangu janga la corona lianze, China ndiyo imekuwa nchi ambayo filamu zinaingiza fedha nyingi zaidi. Ijumaa pekee filamu hiyo iliyoongozwa na James Cameron imeingiza dola milioni 4 na kuiondoa Endgame kwenye nafasi ya kwanza. Disney inazimiliki filamu zote baada ya kununua sehemu ya kampuni ya Fox mwaka 2019. Pia inaimiliki filamu ya Titanic inayoshikilia nafasi ya tatu katika filamu zilizoingiza fedha nyingi zaidi duniani. Kwa sasa James Cameron anajiandaa kuachia filamu 4 za mwendelezo wa Avatar, ambapo ya kwanza itatoka Disemba mwaka 2022.